Mtazamaji, ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Niweze tu kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kujifunza somo ambalo tumekuwa tukijifunza kwa muda mrefu linalohusu umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yako. Hilo ndio kichwa cha somo ambacho tunajifunza, umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yako. Manake neno la Mungu ndiyo maisha yako. Sasa leo hii nataka tujifunze kuhusiana na kipengele kinachosema kufufua maisha ya mtu yaliyouawa kwa kutiwa muhuri. Kufufua maisha ya mtu yaliyouawa kwa kutiwa muhuri. Na neno ambalo linatuongoza katika kipengele hicho cha somo la umuhimu wa neno la Mungu ni Ufunuo Yohana ile sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kufungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuonekana mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake hapa ambacho nataka tujifunze na ndio tutahitimisha siku ya Alhamisi ya tarehe 1 mwezi wa 6, ndio tunapiga mbiu hivyo kwamba tunaelekea kushughulikia muhuri. Hapo nyuma kidogo tulijifunza kuhusiana na mihuri kwa ujumla. Hatukuwahi isema hiyo mihuri. Mihuri ambayo inasumbua kwenye maisha ya watu ni mihuri iko 7. Na hii mihuri, labda nizungumze kidogo hapa ili uweze kuelewa. Mihuri hii inaweka limitation, inaweka mipaka kwenye maisha. Kwa mfano, kwenye familia unakuta watu ambao unaweza kukuta kwamba wao mihuri yao ni kutokuolewa tu. Wamewekewa mihuri. Kwa hiyo ni mtu ameandika hizo sheria zikatiwa muhuri. Kumbuka mihuri inawekwa na wafalme, inawekwa na watu wenye mamlaka, watu ambao wana cheo. Kwa tunavyozungumzia mihuri hatuzungumzii kitu kidogo, tunazungumzia vitu vizito ambavyo wewe mwenyewe ukiangalia kwenye maisha yako unaona kabisa. Wengine mihuri yao ni kwamba wanapigwa na roho ya ulevi tu, wao ni kulewa tu. Awe ni amesoma hajasoma, wote wanalala kilabuni. Hakuna anayekuwa ana nafuu katika maisha. Hata fedha anazopata kwenye ofisi anayofanyia kazi inaishia kunywa pombe. Hakuna maendeleo yanayotokea katika maisha yako. Kwa hiyo unakuta hiyo ni mihuri kwenye familia imeandikwa. Kuna mtu aliwahi andika hiyo mihuri kwamba hawa watu waishie kunywa pombe tu. Wengine mihuri kwenye familia wamekuwa wamewekewa magonjwa ya kensa tu. Yaani unakuta babu aliwahi kufa kwa kensa mpaka na vijukuu. Unakuta tena wengine kitu cha ajabu ambacho ungetaka kukitazama kwa jicho lingine kabisa, kwamba unakuta mpaka sasa na vijukuu bado wadogo kabisa. Unasikia mtoto eti ana kisukari, ana kensa. Na wakati haya magonjwa kikawaida kabisa, unakuta mengine sio magonjwa ya kurithi, lakini unakuta amesharukia kule. Kwa hiyo unaona tu kabisa kwamba hichi kitu sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo hiyo ni mihuri ambayo unakuta umewekewa. Sasa hapa tunazungumzia mihuri 7. Kwa hiyo kila muhuri Una sababu yake, una wasimamizi wake. Kwa hiyo tutajifunza siku ya tarehe 1 Alhamisi mwezi wa 6, tarehe 1 mwezi wa 6 Alhamisi, ambapo ndo tutakuja kujifunza hapa katika ukumbi wa Safina Radio FM. Kwa hiyo hapa ninakupa tu kwamba uweze kuona hizo ndondoo ambazo hapa Biblia inasema kwamba akaona kiti cha enzi, anasema hapa, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba, muhuri saba. Alafu hapa anazungumzia akasema, akaangalia mtu ambaye ataweza kufungua ule muhuri, akakosa. Mbinguni, hapa juu ya nchi na chini ya nchi, akakosa. Lakini baadaye huyu malaika alikuwa analia, unaona kwamba kwa nini imetokea hakuna mtu wa kuweza kuondoa mihuri, kama ambavyo wewe saa hizi unalia kwenye familia kwamba haya mateso yataenda mpaka lini? Hatutaolewa mpaka lini? Tutazalishwa nyumbani mpaka lini? Nimezungumzia tu mihuri kadha wa kadha, lakini sina maana kwamba ndio inaishia tu hivyo. Kuna mihuri mingi ambayo wewe mwenyewe ukijikagua unakuta kabisa na hilo tatizo umeshaombewa huku na kule, lakini aliishi mpaka upate siri za kuweza kuondoa hii mihuri kwa njia ya maombi ya ufunuo. Maanake ni lazima Mungu atufunulie namna ya kuomba hii mihuri. Na hii mihuri nimesema kwamba kuna wasimamizi ambao wanaisimamia, kuna watu wenye mamlaka, kuna mapepo. Kwa mfano kuna mapepo jini sharifu, makata yanasimamia kabisa hii mihuri, kwamba ndio ile unakuta kwamba mtu yuko katika labda maombi, linalipuka pepo, nasema hatumwachii, hatumwachii. Kwa nini halimwachii? Kwa sababu limepewa hati ya mashtaka, ambayo hayo mashtaka sasa maana yake kuna sadaka imetolewa juu yake, na ndio maana hayo mapepo yanakuwa na uhalali na yanasema kabisa hatumwachi. Kwa nini? Yana kiburi, kwa sababu kuna uhalali, kuna uhalali. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ametia sahihi. Unajua mtu akishatia sahihi huwezi kumshinda kwenye hiyo kesi. Na hii kesi ndio hapa sasa huyu malaika akalia, baadaye akaambiwa usilie. Unaona? Anasema hapa, wala hapa kuonekana, mstari wa 3, wala hapa kuonekana mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kufungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu aliyestahili kufungua hicho kitabu na kukitazama. Na mmoja wa wale wazee akaniambia. Nimesema kule mbinguni wako wazee, huku pia kwenye hii mihuri kuna wazee ambao wanasimamia. Sasa tutakuja kuona tarehe 1 Alhamisi kwamba mwezi wa 6 kwamba nani atakuwa mzee mkubwa. Kama hapa amri ilitoka kule mbinguni, mzee mmoja wa wale wazee akatoa amri akasema usilie, kwa maana yuko simba wa kabila la Yuda. Kwa hiyo kumbe anayestahili kufungua hiyo mihuri ni Yesu Kristo. Na tunafunguaje? Tunafungua kwa damu ya Yesu Kristo. Hii damu ambayo tunaiongea hapa, hatuongelei matani, hatuongelei vitu vya mzaha. Yesu Kristo ndiye ambaye anaweza kuondoa mihuri na kwa njia ya damu yake. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ile mihuri ambayo imetolewa au ile mihuri iliyowekwa kwenye familia ya kwako ina saini, na zile saini zimewekwa kwa sababu sadaka zimetolewa. Na sisi siku yetu tutatangaza sadaka ambayo sio ya kawaida. Simaanishi kwamba wewe usiandae sadaka yako. Andaa sadaka yako nzuri, na ndio maana tunakuandaa mapema kwamba ujiandae kisaikolojia, ujiandae kimwili na kiroho pia. Maanake uandae sadaka yako nzuri kwamba hii mihuri ambayo imekuwa ikinitesa. Kuna wengine kwenye familia kuna muhuri mmoja unawatesa, au wengine mihuri 7, au wengine tu ni mihuri 3, 4. Kwa hiyo tutajifunza hapa na utaelewa taratibu, lakini mimi hapa nipo kukuambia kwamba kuna mihuri 7 ambayo hii inakuwa na wasimamizi. Au wasimamizi wanahakikisha kwamba Hii familia haitoki. Na ndio maana unakuta sasa nilianza kuongelea hicho kipengele kwamba mapepo yakishaguswa yanasema hatumwachii, sisi tutaenda wapi? Tunapata faida. Maanake kwamba wanapata faida ndani yako. Na hawa watu wanayeteswa na hizi nguvu, niseme tu hapa waziwazi, unateseka na nguvu za giza, unateseka na uchawi, unateseka na uganga, unateswa na mapepo na majini, unateswa na maskini, unaanzisha vitu vinakufa, hauolewi. Wewe sio mtu mdogo, wewe sio mtu mdogo, wewe ni mtu mkubwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana nataka nikwambie hivi, jambazi havamii nyumba isiyokuwa na kitu. Jambazi anavamia mahali ambapo kuna fedha za kutosha, kuna mali za kutosha. Kwa hiyo nataka uungane pamoja na mimi nikuambia kwamba wewe unayeteseka, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu mmoja ambaye ni potential sana. Kumbuka kama unamilikiwa na watu wenye mamlaka, inamaanisha na wewe ni mtu wa kifalme, na wewe pia una mamlaka. Shida tu ni kwamba hujajua mamlaka yako uiconnect wapi ili uweze kwenda mahali ambapo umekusudiwa na Mungu uende. Kwa hiyo niko hapa kukueleza kwamba usikate tamaa na usikose kwenye hiyo siku ya Alhamisi ya tarehe 1 mwezi wa 6. Ndio siku ambayo imebeba mambo makubwa juu yako. Na tunapoongelea mihuri, tunaongelea mambo ya mamlaka, tunaongelea vitu ambavyo vimefanyika kwenye maisha yako ambavyo havikuruhusu wewe uweze kufanya kile kitu ambacho Mungu kabisa alikusudia toka awali, toka kuzaliwa kwako au kabla hujaumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka nikueleze ya kwamba hii mihuri sasa maana yake ina watu ambao inasimamia. Sasa wewe, sisi hatutadili na watu wanayekusimamia, ila tutadili na mihuri ambayo imewekwa kwenye maisha kwako, kuifuta hiyo mihuri, kama hapa ambavyo Yesu Kristo alisimama na kuzifuta. Ukienda huko kwenye mstari wa 9, Ufunuo Yohana ile sura ya 5 mstari wa 9 anasema, nao wawimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Maanake tayari sasa hapa nilichokusomea hapa kwenye mstari wa 5, mstari wa 4, wa 5 na wa 6 inakuja kuidhinishwa huku kwamba anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wao, nao wanamiliki juu ya nchi. Kumbuka hawa watu hii mihuri ambayo iliandikwa nyuma na ndani, maana yake ni kwamba imekuzuia wewe usimiliki juu ya nchi. Juu ya nchi ndo tunamiliki biashara, juu ya nchi ndo tunamiliki ndoa, juu ya nchi ndo tunamiliki mashamba, juu ya nchi ndo tunamiliki mifugo, juu ya nchi ndo tunapandisha magorofa, juu ya nchi ndo tunafanyia biashara, madini yako ndani ya nchi. Kwa hiyo sasa kama aliwanunua ili wamiliki juu ya nchi, sijajua kwenye familia ya kwako kama hapa malaika alikuwa analia. Tukiangalia mstari wa 3 hapa, malaika mwenyewe amelia kwamba amekosekana mtu ambaye anaweza kuzifungua hizo muhuri au kufungua hicho kitabu. Je, kwenye familia yako nani ambaye anaweza kuondoa hizo muhuri? Nataka ujiulize hilo swali. Kama mbinguni ilikosekana, duniani kukakosekana, chini ya nchi kukakosekana, kwenye familia yako ni nani ambaye atalia kilio kama hicho? Maana huku kulikuwa malaika anazungumzia hapa, alikuwa ametazamishwa na Mungu akaona, akaanza kulia. Akaangalia mbinguni hamna mtu wa kuweza kufungua hizo muhuri. Hapa duniani hakuna mtu wa kufungua hizo muhuri. Lakini pia juu ya nchi, chini ya nchi kukakosekana mtu. Sasa nikuulize swali, wewe unayenitazama na unayefuatilia somo hili, kwamba unafikiri ni nani ambaye anaweza kuja kufungua hizo muhuri za kunywa pombe, za ulevi, madhabahu za ulevi, madhabahu za uzinzi, madhabahu za uasherati, madhabahu za kutokufanya kazi kwenye maofisi, madhabahu za magonjwa mabaya ya kufa, kuparalyze, kupoza, kensa Nani ataondoa hiyo mihuri? Yuko mmoja tu, Simba wa kabila la Yuda ambaye ni Yesu Kristo. Kama ndo hivyo hapa alipatikana hivyo hivyo, inanipa imani kwamba kumbe basi hata siku ya tarehe 1 mwezi wa 6 Alhamisi atakwepo Yesu mwenyewe katika ukumbi wa Safina Radio hapa. Atafanya mambo makubwa kwa sababu ipo neema ya Mungu ambayo itakwepo. Ibada hii tunaanza kuiombea pamoja na wewe, ndio maana nilikuambia kwamba anza kujiandaa kisaikolojia, kimwili na kiroho, uandae na sadaka yako nzuri. Umeona? Kwa hiyo lazima hiyo mihuri itaondolewa, itafutika. Kwa nini? Kwa sababu iko damu ya Yesu ambayo hapa ilitumika kwenye mstari wa 9 na wa 10. Anasema ukawafanya kuwa ufalme na kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Wenzetu walikombolewa, ile mihuri iliondolewa, wakaanza kumiliki juu ya nchi. Ndio maana walikuwa naimba. Kuna wakati hata unahimizwa na wana praise, watumishi wa Mungu uimbe wimbo wa uimbiki, kwa sababu ndani kuna mihuri ambayo imewekwa kwenye maisha kwako. Huwezi kumwimbia Mungu ukiwa kwenye utumwa. Huwezi kumfurahia Mungu wakati umeshaombewa huku na kule. Huwezi kumwimbia Mungu wakati unataka kuolewa huolewi. Huwezi kumwimbia Mungu wakati unafanya biashara haiendi, inakufa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mihuri imewekwa. Ninapoongelea swala hizi, ili swala sio swala la mtu mmoja, ni swala, ni janga la kimataifa, ni mambo ambayo ukiyachunguza mwenyewe unayakuta. Wengine wamewekewa hapa kwenye hii mihuri 7, kuna mapepo ambayo kazi yake ni kusababisha ajali. Sasa sijaingia kwa ndani hapa, naeleza juu juu kwamba siku ya tarehe 1 na Jumapili zinazofuata 2 kabla ya mwisho wa mwezi huu wa Mei, maana yake ni kwamba nitaelezea redioni saa 9, saa 9:30 mpaka saa 10 kwamba malaika, sio malaika, wale mapepo ambayo yanafuatilia hiyo mihuri. Kuna mapepo mengine yenyewe kazi yao ni kusimamia familia fulani ife kwa ajali tu, na kuna mapepo mengine kwenye mihuri 7 hapa naelezea, yenyewe kazi yao ni kusababisha vurugu kwenye ndoa, yani watu wasioelewane mpaka wapigane na kutoa damu. Hao wanaitwa mafalaki. Wako hapa, nitakusomea kwenye vipindi tofauti tofauti kwamba haya mapepo sasa kazi yao ni kuhakikisha hivyo. Hawa wengine wanakatana mapanga tu, yani kwenye familia hivi unaona watu wanakatana mapanga, kaka mtu anamkata mwenzake panga kabisa bila kumhurumia. Wao wanafikiri ni kitu cha kawaida, kumbe ni yale mapepo yanasimamia mihuri, utekelezaji wa ile mihuri. Kwa hiyo wanatekeleza kwamba hii familia wauane kwa upanga, kumwagana damu, na kazi yao yanaimarisha lile agano la mihuri waliopewa kwamba waweze kutekeleza hivyo. Kuna familia nyingine, manake ni hivyo nimesema, ni mafarakano. Hayo mafarakano sasa yanapelekea hawa watu mpaka mme anachukua panga anamkata mke wake kabisa, hakumbuki hata uzuri wa mke, ili ujue haya mapepo ni mabaya. Tunapoongelea mihuri, hatuongelei kitu kinachekesha, kinasikitisha, mambo yanatokea mabaya. Sasa kuna mapepo mengine yanayosababisha ajali. Unajua zimegawanyika. Kuna ajali za gari toyo, kuna ajali za kukatana mapanga au ajali ya moto. Hayo yote yako na nitakueleza yako kibiblia. Kwa hiyo sasa hapa anayeondoa hii mihuri, na hii mihuri maana yake kwenye hicho kitabu ndo kimesheni mihuri ya kila namna. Sasa hapa tunazungumzia mihuri 7, lakini kila muhuri maana yake unachambuliwa kwa hatua tofauti tofauti na kujifunza kwa kina. Kwa hiyo siku ya tarehe 1 Alhamisi tutajifunza tu mihuri 7. Nikueleze hii mihuri 7 inafanya kazi kwa namna gani. Alafu tunaanza kuchambua muhuri mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo ni somo ambalo ni pana, Ambalo limebeba mambo mengi ambayo yanatokea kwenye maisha. Na ndivyo ambavyo tutakuwa tukifanya maombi na watu wengi watafunguliwa, watu wengi watawekwa huru. Hata na hivi nina ushuhuda, kuna watu ambao walikuwa wanafarakana kwenye familia. Ninavyoeleza hivyo, wewe mwenyewe unajichunguza kwenye maisha yako, unakuta kuna mihuri mingi ambayo imewekwa kwenye maisha. Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida, lakini Mungu ametufunulia ili kwamba tujifunze kidogo kidogo na kujitoa kwenye hiyo mihuri. Wenzetu hapa alifurahia. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameondoa mihuri kwenye maisha ya kwao. Wewe je, mihuri ya kwako imeshaondolewa? Imeshafutwa? Imefunguliwa? Acha Yesu siku ya tarehe 1 Alhamisi ya mwezi wa 6 afanye mambo makubwa ambayo hujawahi kuyasikia yapate kusikika ndani yako. Nina uhakika kabisa tutakuwa na kitendo cha imani, lakini hichi kipindi uendelee kukifuatilia, nitakupa maelekezo, lakini sasa hivi ninaongelea kwamba wewe ujue hiyo mihuri na uanze kuangalia kwenye maisha yako kwamba mihuri ni mihuri ya namna gani. Kuna mapepo mengine ambayo kazi yao ni kusababisha watu wafe na magonjwa mabaya tu. Yaani yenyewe hayo mapepo yanasimamia hicho kwamba hawa watu, wewe unaambiwa una kensa, unafikiri ni kitu cha kawaida kwamba ni kensa, kumbe ni pepo limepewa uhalali kwamba liweke, yani kisingizio kitokee kwamba ni nini, ni kensa. Au mwingine unakuta tu kwamba wanakufa kwa ukimwi tu. Sio kwamba ni wahuni, yani ni kwamba pepo limepeleka uchafuzi kwenye damu ya familia. Kwa hiyo wote kutoka babu wanakufa hivyo hivyo, na wenyewe sasa hujagundua kwamba ni mihuri, unaendelea kuteseka tu. Na nyewe mnasema haya magonjwa ni vitu vya kawaida, mmeshachukulia ni vitu vya kawaida. Sio vitu vya kawaida, ni somo liko ambalo tunajifunza ya kwamba lazima hii mihuri ikaharibiwe. Ninapozungumzia mihuri, kumbuka naongelea hati za mashtaka, ambazo hizo hati za mashtaka zinasimamiwa na wakuu na watu wenye mamlaka. Ndio maana nimezungumza hapa, kuna mapepo, kuna majini makata, Maimuna, Sharifu, kuna majini mahaba yanasimamia hivi vitu, Maimuna yako haya mapepo. Kwa hiyo wenyewe hawa wanasimamia ajenda, kama ambavyo huku mbinguni tunaona malaika ndo analia. Unaona, nakumbuka shetani alishuka na malaika kutoka mbinguni. Hao ndio mapepo sasa. Yalivyoshuka tu na shetani tayari akageuziwa, kwa sababu hayamtumikii Mungu, kwa hiyo anamtumikia shetani. Haya mapepo yanafanya kazi na mizimu, haya mizimu ambayo iko kwenye familia. Kwa hiyo yanafanya, manake wao wameungana katika ufalme wa giza. Na sisi pia hapa tuna malaika wa nuru, ambao hawa malaika ndo hapa unaona kwamba amesikitika kuangalia familia moja ambayo ndio ya kwako, kwamba analia sasa, nani atakaye kitoa hichi kitabu? Kitabu tunachozungumzia ni haya matatizo ambayo yamesonga familia yenu. Yaani hayo ndio matatizo. Mkipata fedha hospitali yote, na sio kwamba tunaishia hospitali, lakini pia kunaishia watu kuzikwa, watu wanakufa. Kwa mfano sasa hivi tunaelekea mwezi wa 6, unaona ajali nyingi zinatokea. Watu wengi wanafikiri ni kitu cha kawaida, au wewe unafikiri ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida, kwa sababu kuna ajenda ambayo inasimamiwa kwamba hii familia. Hapa juzi juzi tulikuwa tunasikia kwamba kuna watu wamepata ajali ya maji kule King'ori kule, familia kama watu kama wanne hivi wanakufa. Hicho ni kisingizio tu kwamba alipita kwenye maji kwamba ndo akapelekwa na maji, lakini kulikuwa na ajenda nyingine ambayo ni ya siku nyingi kwamba hao watakufa kwa gari yao kuchukuliwa na maji. Sio kitu cha kawaida, ni ajenda, umeona, ambazo zimewekwa kabisa kwa ajili ya kutekeleza vitu fulani. Unaona ajali zinatokea barabarani, mnaanza kusema kwamba dereva alikuwa yuko mbio. Sio mbio. Kuna ajenda ambayo ilikuwa imeshawekwa ionekane kwamba dereva anaendesha gari hivyo tu kwamba yuko mbio, lakini kulikuwa na ajenda ya kwamba gari ikimbie, lakini wasababishe ajali, watu wengi wamwage damu. Kwa hiyo kuna utekelezaji kutoka kuzimu kwamba lazima wamwage damu.
Kama sisi hapa Yesu hapa kwenye mstari wa 6 inasema, wa 9 anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, stahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Kwa hiyo na wenyewe wanachinja. Shetani anachinja, mizimu inachinja kuhakikisha kwamba wanapata na wenyewe damu. Maanake watu wanapochinjwa, maanake wanaenda upande wa giza. Umeona? Na ninataka uone hapa kwamba anapozungumzia kwamba akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, anazungumzia roho za watu, kuvuna roho za watu. Usikubali kuishi maisha ambayo haujamkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Maana yake ni kuokoka. Kama shetani ananunua watu anaenda kuzimu, na wewe kubali kununuliwa na Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. La sivyo hautakuwa salama ndugu yangu. Hawa walinunuliwa kwa sababu walimkubali Yesu, na ndio maana wanaimba. Maana yake walipokea wokovu ndani yao. Ule wokovu ulibadilisha maisha yao, akawapiga muhuri ndani yao. Na ndivyo ambavyo siku ya Alhamisi tarehe 1 mwezi wa 6 na sisi tutapiga mihuri 7 kama ambavyo hawa walikuwa wanateswa na mihuri 7. Tutakuwa na kitendo cha imani ambacho mimi nimesema kwamba tutakuambia lazima tuharibu mihuri zao kwa damu, lakini pia saa hiyo hiyo tutapiga mihuri 7 na sisi kuhakikisha kwamba tuko katika namba isiyogawanyika katika ufalme wa Mungu aliye hai. Hautakuwa tena katika ufalme wa giza ambao huko ndiko ambako watu wanachinjwa, ajali zinatokea, watu wanachinjana wao wenyewe. Unasikia mama fulani amemchinja mtoto wake, au mambo ya ajabu yanatokea, au mume kamchinja mke wake, au baba kamchinja mtoto. Unafikiri ni vitu vya kawaida. Kuna uchawi unafanyika na hiyo roho inavaa familia na ndio inaathiri hivyo. Lazima tujiandae na kukataa hayo mambo. Na haya mambo sasa, kwa kuwa Mungu ametupa hizi siri, lazima tushughulikie katika ulimwengu wa roho na zitaondoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kabisa unajiandaa, na mimi nataka nikuhimize, anza kujiombea mwenyewe, anza kujitakasa mwenyewe, anza kuitia damu ya Yesu kwenye hiyo mihuri. Hiyo mihuri 7, hata kama uijui, lakini wewe unaijua kwa sababu wewe mwenyewe nikisema hivi unaona kabisa kuna magonjwa analamba watu wanakufa. Kuna wengine wana mihuri yao kazi yao ni kutokupata mtoto tu, anawekewa utasa. Kuna roho ipo, hakuna mtu aliyeumbwa utasa. Kuna mwingine yeye kazi yake mimba ya kwanza mpaka mimba 10 zimeshaharibika. Unafikiri ni kitu cha kawaida? Hapana, kuna damu zinatafutwa, kwa sababu kuharibika kwa mimba maana yake ni damu inaingia agano. Maana yake wanaendelea kuimarisha agano la damu ambayo ndio ni mihuri hiyo ambayo imetiwa sahihi kwamba hawa kwa namna yoyote. Kuna wengine wanafanyiwa operation tu wanafikiri ni kitu cha kawaida. Ndivyo ambavyo damu ile ambapo unafanyiwa operation kuna damu inatoka. Sio kitu cha kawaida. Na wengine siku hizi wamekubaliana kabisa na hicho kitu kwamba mimi sitaki kujifungua kwa njia ya kawaida, nitajifungua. Kumbe unaungana na mizimu ya kwenu. Utakataa ibada zingine zote, lakini hapo utakubali ili damu yako tu iingizwe kwenye agano. Kwa hiyo tutafuta hiyo mihuri 7 na Mungu atajitwalia utukufu kwa ajili ya kununua nafsi za watu kama hapa ambavyo walinunuliwa watu wakaanza kumiliki juu ya nchi. Nikwambie mtazamaji, na wewe pia utamiliki viwanja, utamiliki nyumba, utamiliki watoto, utamiliki mme, utamiliki watoto, utamiliki mke, utamiliki biashara, utamiliki makampuni, utamiliki magorofa, utamiliki madini, utamiliki mashamba, utamiliki mifugo. Kwa nini? Kwa sababu hapa tukisha ondoa hiyo mihuri inakupa wewe kumiliki juu ya nchi. Kwa kila kitu ambacho ulikuwa umewekewa limitation kitaondolewa. Jipange ili kwamba tukutane siku ya Alhamisi tarehe 1 mwezi wa 6 2023 hapa katika ukumbi wa Safina Radio.